Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkahubiri amani ya nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2025, tuwapate madiwani sahihi, wabunge na Mheshimiwa Rais. Si ndio hivyo? Ndio. Tokotoko nimesema zitadhibitiwa. Ngara tuko vizuri. Namshukuru sana kamanda wangu OCD. Hebu usimame kiongozi kamanda. Mnaona sauti yenyewe mpaka inaleta vibration na nini mnapiga makofi ameuchuna cheki kamanda huyo. Kaa kamanda. Sasa cheze na huyu kamanda haone. Unanielewa? Tunaweza tukaamua tukaenda kunywa chai na nini Msagamba, kwa sio kwamba tunaenda kutisha watu. Tuko kwenye majukumu yetu, tukaweka kambi pale Msagamba, tuone sasa. Siku hizi mnaimba kama hivyo hatutaki matokeo wewe. Halo, msithubutu jamani, mtaacha familia, wake zenu wazuri. Tukahubiri wananchi wetu waliojiandikisha wakapiga kura, hakuna doubt kwenye hilo, wajitokeze. Na ninyi wenyewe mkiongoza, na ninyi wenyewe viongozi wa dini, naomba sana please, tuwe mstari wa mbele. Kila mtu alipojiandikisha aende kwa roho tulivu kabisa na amani tele, hakuna shida. Haya tunayoona mitandaoni jamani, ndo advancement of technology imefikia hapo, kwa sababu sasa hivi kila mtu ana smartphone, si ndio? Mtu hana jukumu lolote la kufanya, hana kazi yoyote ya kufanya, anabaki yuko busy, amenunua kabando kake, kutukana, kuchati vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunavisoma tunaviacha hapo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tuko vizuri, tuko thabiti, tuko thabiti, tusitishike na hili wakubwa, tuko imara. Viongozi wa dini, umenielewa? Kwa hiyo tukasisitize hilo, wananchi wetu wajitokeze kwa wingi siku hiyo kwenda kupiga kura. Ni Jumatano. Uzuri sasa, tofauti na karibu miaka yote ya nyuma iliyopita, chaguzi zilikuwa zinaangukia siku ya weekend hivi, Jumamosi, Jumapili, kitu kama hicho, if I'm not mistaken. This time is different. Jumatano, Jumatano siku ya kazi ikapewa kafursa fulani hivi kama holiday, mapumziko kwa ajili ya uchaguzi tu. Sasa eti kazini hujaenda na nyumbani inawezekana haupo na kwenye box haujaenda kupiga kura. Halo, tutakuroketi kwa nini? Unaona? Hakikisha hiyo siku kweli tunaitenga kwa ajili ya kupiga kura. Jamani, mtanikumbusha viongozi. Nini vituo vinafunguliwa saa ngapi? Saa moja. Saa moja mpaka saa 10. Ndio hivyo? Mpaka saa 10. Saa 10 masaa mengi mno, masaa 10. Au Ngara mjini hapo, kama ni hapo na nishi ya msingi na mjini, nenda chagua saa mwenyewe. Sio kwamba utazuiwa labda ulikuwa kanisani. Hamna. Labda maombi tu, kama baba Askofu Nzige, piga maombi yako hapa hapa. Si ndio hivyo? Nenda kapige kura. Ndio. Ni haki yako ya msingi, lakini ni takwa la kisheria. Sheria mama zote nchini, zote za nchini ni nini? Zinatokana nini? Na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingine zote hizi zinazaliwa, lakini mama, sheria mama za nchi ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii siku ya kupiga kura ipo kisheria. Kwa nini sasa umshawishi au mrubuni mwenzako asiende kupiga kura? Ni wajibu wako wa msingi wa kisheria. Kwa hiyo tuitumie hii siku effectively kwa ajili ya hili zoezi muhimu la nchi nzima la kisheria la kikatiba. Taifa letu kabla, Wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi bado nitaendelea kuwa na amani, utulivu na usalama uliopo miaka hiyo. Tukalihubiri hili, hatutayumba popote. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais hatuwezi kukubali kabisa. Wilaya zote 139 za nchi na halmashauri kama 193 zote ziko imara, wote tuko imara kwa thabiti. Tutalinda amani, usalama wa nchi kwa gharama zote wakubwa. Siwezi kukubali shida eti zitokee kwangu kwingine kuko usalama, zitokee Ngara kwingine kuko usalama. Takuwa jinsi wa ajabu tena, jinsi mwenyewe kana askari haipo hiyo. Tushirikiane, wananchi wetu wa Ngara ni waelewa. Tukiwaeleza hili watalipokea positively la kudumisha hali ya amani na utulivu na usalama kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na baada ya hapo maisha yataendelea. Sasa hivi maisha yanaendelea vizuri. Tuendelee kufanya assessment, vyombo, tathmini kwa maeneo ambayo tunahisi ni korofi.